Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni. Ikiwa leo ni Dominika ya 31 mwaka C wa Kanisa, na leo basi somo letu la Injili litatoka katika Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yesu alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Injili ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumesikia somo hili la Injili kutoka sura ya 19 Injili ya Luka, na tutafakari kidogo. Katika tafakari hii tumtazame huyu anayeongelewa katika Injili, Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Kipindi hicho tukumbuke kwamba Warumi ndio waliokuwa wamechukua madaraka, walikuwa wakitawala Wayahudi, na Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Tunaweza kusema ni kibaraka wao wa kuokota fedha kutoka kwa Wayahudi wenzake. Kwa hiyo kwa njia hiyo Zakayo hakupendwa na Wayahudi wenzake kwa sababu yeye alikuwa kibaraka wa wanyonyaji kwa namna fulani. Kwa namna nyingine pia tunaweza kusema kwamba hata Zakayo hakuwa tayari Wayahudi wawe huru, kwa sababu wangekuwa huru manake hata yeye angepoteza kazi yake. Kwa njia hiyo Wayahudi sasa hawakumpenda mwenzao huyu mtoza ushuru Zakayo, na alijua, na ndio maana hakukubali kuingia kukaa kwenye lile kundi ili kusongamana kumtafuta Yesu, kwa sababu pengine watu wangeweza kutumia njia ile ile kumkanyaga au hata kumfanyia ubaya huko. Kwa hiyo anachofanya yeye, anatoka, anaamua kufanya juhudi, anaenda anapanda kwenye mkuyu. Anapopanda kwenye mkuyu, Yesu anafika pale, anamwambia shuka. Jitihada ya Zakayo Yesu anaiongezea. Ndivyo na sisi tutakavyokuwa. Tukiweka jitihada kidogo tu, Yesu naye pia atamalizia palipobaki. Anapomwambia shuka, anaenda naye nyumbani mwake. Na anapofika kule, Zakayo anabadilika, anaongea maneno, nitawagawia, nitarudishia mara nne wale ambao nimewafanyia vibaya na nini. Lakini tumesikia kwamba kuna watu wananungunika, hawataki. Wanamuona mdhambi anatubu, wanakasirika. Ndivyo ilivyo. Utakapoamua kuacha hali yako mbaya na kurudi katika hali ya neema, kuna watu wengine watakasirika, hawatafurahia sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tumtazame huyu Zakayo. Kwanza, yeye ni mnyenyekevu. Huyu ninaweza kusema kwa kipindi hiki tunaweza kumfananisha na manager fulani hivi labda wa TRA. Hivi ukutane na manager wa TRA anapanda kwenye mti, kwenye mkuyu, sio rahisi sana. Kwa hiyo hili ni tendo la unyenyekevu. Alijua kabisa namhitaji Yesu, akaamua kupanda juu. Na sisi tunafundishwa tuwe wanyenyekevu. Panda toka huko ulikojishikiza, huko ambako kuna kufanya usionekane vizuri. Jitahidi, shuka. Ingawaje yeye alipanda, lakini ile kitendo cha kupanda tumezoea. Hatujai kuona watu wakubwa wakipanda kwenye mti. Lakini tumezoea wale watu wa shambani, vijana vijana tu wa hovyo hovyo, wakati mwingine wamejikalia kalia zao tu huko, ndio wanaopanda kwenye mti. Lakini huyu naweza kusema huyu manager huyu anajaribu, anapanda kwenye mti. Ni tendo la kiunyenyekevu.
Kwa hiyo na sisi katika kumtafuta Yesu lazima tushuke kule tulipo. Yesu anapomwambia shuka, kweli na sisi kuna wakati tunatakiwa tushuke. Shuka, hiyo elimu yako uliyoipata pengine inakufanya usiongee na watu vizuri, usisalimie watu vizuri, imekufanya uwe na majigambo. Hicho cheo ulichopewa kimekufanya ukawa hata ushikiki, usalimiki tena, yaani hata uwatazami watu tena, yaani umekuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo Yesu leo anakualika shuka, anataka aje nyumbani. Ni wapi ulipojishika? Ndugu zangu wapendwa, Zakayo pia neno jina hili la Zakayo lina maana ya aliye mkamilifu. Hili jina lake ni aliye mkamilifu, lakini ukweli kwamba huyu Zakayo kabla hajampokea Yesu hakuwa mkamilifu, hakuwa anafanana na jina lake. Kwa hiyo tunachojifunza hapa, tupo wengi sana tumebeba majina mazuri sana yenye maana nzuri, lakini kwenye matendo yetu yanakataa. Jina la Zakayo na matendo yake yalikuwa hayaendani, lakini baada ya Yesu kuja, jina lake sasa na matendo yake yakafanana. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie na sisi katika Dominika hii ya 31 ya mwaka C wa kanisa, tujitahidi na sisi majina yetu yafanane, au hata muonekano wetu wa nje ufanane na ndani. Kuna ule usemi unaosema tulio wengi tunatumia dini au mambo ya Mungu kuficha dhambi zetu. Kuna ile usemi unaosema msalaba kifuani, shetani moyoni. Yaani hapa msalaba upo, umetumia mavazi yanaonekana vizuri kwa nje, lakini ndani kuna shetani ndani yake. Una msalaba, una pengine medali ya moyo wa Yesu umeweka hapa, sijui Mama Ana, lakini ndani huongei na wenzako, kuna chuki, kuna fitina, pengine una masengenyo umebeba. Sasa kwa nje tunasifika, kwa nje tunapigiwa vigelegele, lakini hatufanani ndani. Na kuna usemi mwingine unasema kuwa na meno meupe sio ishara ya kuwa na moyo safi. Ndugu zangu, tujicheki, tuache unafiki, tushuke huku kwenye unafiki wetu. Yesu alikasirika sana juu ya unafiki wa Mafarisayo. Pengine hata leo Yesu anakasirika kwa unafiki wako. Unatumia dini kuficha dhambi zako, unaonekana mbele za watu mzuri, unaongea vizuri, lakini hauko hivyo, hauko hivyo. Ingia ndani, shuka huko ulikojishika. Ukishatoka huko, basi ufanane jina lako, muonekano wako wa nje ufanane na ndani. Ishi vizuri. Wapo wengi kanisani wanaonekana vizuri, sijui msikitini au wapi kote wanaonekana smart, lakini nyumbani wanapiga wake zao, hawaongei vizuri na watoto, ni wakorofi kwenye ukoo, kila mahali, lakini mbele ya watu ni malaika, wanaonekana malaika. Yesu anakasirishwa na unafiki wako. Leo anakuambia shuka Zakayo, anataka aje nyumbani kwako. Jitahidi ndugu yangu, Yesu afike nyumbani kwako aweze kukaa na wewe, na akishakaa na wewe basi utabadilika. Nikutakie Dominika njema, Mungu awe nawe. Jitahidi shuka huko ulikojishikia. Wewe baba, rudi kwenye familia yako. Wewe mama, kaa na mke wako, mume wako. Enyi watoto, watiini wazazi wenu. Huko ndiko kushuka ulikojishikiza na kuamua kumkaribisha Yesu na kuanza maisha mapya. Dominika njema nakutakia. Mimi naitwa Padre Prosper Kesi, ni padre wa shirika la ndugu wadogo wa Kapuchini Tanzania, na hudumu katika parokia ya Mtakatifu Antonio Padua Mbagala Zakhem. Asante sana.